Msiba anayesababisha utokee ni Mungu, sio mtu, sababu uhai wa kila mtu uko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametukusanya hapa kwa kusudi kupitia msiba huu wa ndugu yetu Hevenlight Makupa. Binafsi nimeumia sana na Mungu amenitia nguvu tangu mwanzo mpaka mwisho, mpaka sasa kwamba naweza kusimama hapa kusema neno la Mungu ni neema ya Mungu na ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Haikuwa kitu rahisi kupokea taarifa hizi kuanzia mwanzo mpaka sasa, lakini gazeti nasikia kumbe liko hapa, japo wengine waliandika vibaya, maana wamesema nabii amefarikia kanisani, lakini pia akasema nabii alikuwa anamwagia sijui maji, wakasema kwamba wengine wakasema nabii Peter Joyce sijui Lice sijui nani, ambaye mimi mwenyewe hata simfahamu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajaribu kuandika jambo la kwake, lakini nafikiri mtapata baadaye taarifa nzuri tu kuelewa kwamba ndugu yetu huyu alifarikia hospitali ya St. Elizabeth kwa Father Babu, na mpaka alishaanza kupatiwa na matibabu pale siku hiyo hiyo ya harusi. Kwa hiyo haikuwa vile watu wanavyozungumza. Amen. Nasema pia hiyo iwasaidie, maana kuna wengine walikuwa wananitazama hapa kama mimi muuaji. Naona kabisa mtu anakutazama anaona kama hayo maji yako uliyomwagia pengine ndio yaliyo, lakini wala hata hatuna maji ya kumwagia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu tu kujitetea kwa akili za kibinadamu na mimi japo sina uwezo wa kujitetea kama ambavyo Mungu anaweza kunitetea. Amen. Ukizungumza hapa mwingine na mwingine anaweza kaona nimeweka tu Biblia hapa, anasema kwa nini aliweka ile Biblia hapa? Mambo ni mengi sana. Lakini hebu sisi tumtumikie Mungu aliye hai. Mwisho wa siku Biblia inasema kwamba Bwana awajua walio wake. Oh, watu wataongea lakini Mungu anamjua kila mtu aliye wa kwake. Kile kitabu cha Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 4, nitasoma kuanzia ule mstari wa 12. Pole nyingi kwa familia nzima, kwa marafiki na jamaa na ndugu, lakini pia hasa kwa mchumba wa Evelyn Makupa ambaye harusi yao ilikuwa tuifunge ile siku ya tarehe 29. Nimpe pole nyingi sana. Nafikiri tangu hili limetokea mimi sijasema naye chochote, lakini mama mtumishi pamoja na watumishi wote wengine wamekuwa wakizungumza naye. Nilikuwa najaribu kutafuta neno gani zuri naweza kumwambia, lakini baadaye nikaona acha tu nimuombee kwa Mungu. Mungu pengine anaweza akamwambia neno zuri zaidi. Najua kuna wakati hata watu wakisema inaweza isipenye kama ambavyo Mungu angesema. Bwana Yesu asifiwe. Nilifarijika nilipoona pia familia ikiwa Bennett naye hasa mtumishi wa Mungu Mchungaji Frenki, hata katika kipindi ya jambo kama hili, kwa sababu wakati wa mambo kama haya watu hugawanyika, chuki mbalimbali huinuka. Jambo hili hutafsiriwa kwa namna tofauti tofauti. Kila mmoja anaweza akaongea analofikiria, anaweza akaongea analotaka, lakini Mungu yeye ndio anayejua kila kitu. Amen. Na niseme kwamba sio muda wetu kujaribu kumtafuta mchawi, kwa sababu tukisema tutafute mchawi, Biblia inasema kwamba angalieni msilane mpaka mkamalizana wenyewe, kwenye kile kitabu cha Galatia. Ni vyema kwamba wakati huu tukatumia sisi kutafakari maisha yetu pamoja na kutengeneza njia zetu mbele za Mungu, ili kila kitu kiweze kwenda sawa wakati ambapo na sisi jambo hili linaweza likatupata. Maana kila mmoja wetu safari yake kuna siku itafika. Amen. Amen. Nitangulize Wathesalonike ile sura ya 4, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4, ule mstari kuanzia wa 13. Farijianeni kwa maneno hayo. Maandiko yanasema kwamba Mtu ambaye amekufa katika Bwana amelala tu. Anasema kwamba mnapaswa kujua habari zao. Yaani sisi tulioko kwenye msiba huu leo tunapaswa kujua habari ya ndugu yetu Hevenlight kwamba yuko wapi, ameelekea wapi, nini hatima yake. Bahati nzuri sana ni kwamba mtu huyu amekufa katika Bwana, sababu yeye hajamaliza vibaya. Kwa sisi tumetofautiana tu na mbinguni kwa sababu ya hii miili ya kibinadamu. Sisi huku tunalia, hata mimi sasa hivi hapa nimetoka kulia, roho inaniuma kweli. Lakini sasa kule mbinguni wao wanacheka, maana huyu mtu ameondoka duniani akiwa na Yesu. Maandiko yanasema kwamba kama alivyotangulia kusema askofu hapa, mtu mauti ya wacha Mungu ina heshima mbele za Mungu, lakini kifo cha mtu mwenye dhambi ni huzuni kwa Mungu. Kwa tunapozungumza sisi, kwa Mungu kifo ya Hevenlight tayari kwake ni furaha. Sasa kwa nini sisi tuendelee kubaki katika huzuni? Anataka msiba huu iwe sehemu ya kujenga imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwalimu Akasege aliwahi kusema siku moja, akasema alipotoa taarifa kule baada ya ndugu yetu ile Sedekia kufariki kule Israeli, baada ya kutoa taarifa kwamba Sedekia amefariki, mtu mmoja akamwambia Mwakasege, haiwezekani Sedekia awe amefariki, maana nimefunga siku 14 nikaenda hata mlimani kwa ajili yake. Kwa unaposema amefariki, hilo haliwezekani. Na baadaye alisema mambo yalivyoendelea, kuna wengine akaanza kuja kugundua ile hali yao ya kumuomba Mungu imepungua. Wengine hawataki tena kuomba. Kwa nini? Anasema kwa nini Mungu aliruhusu huyu mtu aweze kufa? Kwa nini Mungu hakuzuia kifo chake? Na mpaka niliingia kwenye maombi kabisa, kwa nini Mungu hakuzuia? Kwa hiyo kuna haja sana leo tufahamu kidogo kuhusiana na imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikizungumzia imani yetu, nazungumzia imani yetu katika Yesu Kristo. Amen. Hiyo ndio imani ambayo naizungumzia. Sizungumzii dhehebu hapa. Nazungumzia imani yetu katika Yesu Kristo. Haleluya. Kitabu kile cha waraka wa Petro sura ile ya 4. Msiba huu tusikie watu wameanza kutengana. Kaka na fulani hawasemeshani. Fulani na fulani hawasemeshani. Maana fulani anahisi kwa sababu nimemwona Frank majuzi juzi amejenga nyumba ya ghorofa, pengine ndio basi ndio sababu. Tuyaache hayo, ni mawazo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sio watu wa dunia hii. Maandiko yanasema wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi hapa tulipo ni wasafiri. Tutengeneze safari yetu vizuri, tusianze kuiwekea madoa madoa. Madoa madoa ya maneno, madoa madoa ya vitu ambavyo hata hatujui tunavitoa wapi. Badala ya kumpa shetani heshima kupitia msiba huu, tumpe Mungu heshima kupitia msiba huu. Tuseme kwamba Bwana ametoa na yeye ametoa.
Katika mpango wake mkamilifu kumchukua ndugu yetu Hevenlight katika maisha haya, nami sasa ninaenda kurudisha mwili wake katika udongo, udongo katika udongo, mchanga katika mchanga, na vumbi katika vumbi. Na Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, atakaporudi Yesu Kristo kwa ufufuo wa wafu na kwa ajili ya kutuchukua katika tumaini la uzima, atamfufua tena ndugu yetu Hevenlight kutoka katika mauti na kumketisha katika utukufu pamoja na Kristo Yesu, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu ninaomba, amen. Tukilitarajia tena tumaini lenye baraka.
Mtazamaji wa Global TV, mwaka 2019 tuna siku ya pili kuanzia tumeuanza mwaka. Kumbuka kwamba hii ni Happy New Year mwaka 2019, lakini pia ilikuwa ni siku ya kwenda kupumzisha mwili wa ndugu yetu Hevenlight Makupa ambaye yeye alizaliwa mwaka 1971, mwaka 2018 ilikuwa ndo safari yake, tunaweza kusema Mungu alikuwa amemuita, zikiwa zimesalia siku tatu tu kufikia mwaka huu ambao tumepata neema ya kuona kwa neema za Mwenyezi Mungu. Maneno ya watumishi kiroho yanaendelea kutukumbusha kwamba sisi sote hapa duniani tunasafiri na tuwasafiri, cha muhimu ni kutengeneza njia zetu. Hapa tulipo ni Marangu Kokirie Mamba huku mkoani Kilimanjaro. Tunaweza kusema kwamba Global TV tumeanza pamoja na wewe katika kufahamisha hizi taarifa, na tumekuwa tukiweka usahihi wa zile taarifa ambazo wakati mwingine hazikuwa sawa juu ya kifo cha mpendwa wetu huyu hapa.
Funzo ambalo tumelipata itaendelea kutujenga na kutuimarisha. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi naitwa Columbus Le Babas wa Global TV, nikiwa na ripoti kutoka hapa Marangu Mamba Kokirie, nikutakie utazamaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.